Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir hii leo ameanzisha rasmi mpango wa usajili wa kadi za vitambulisho kupitia mpango wa matokeo ya haraka RRI katika afisi za chifu wa Chuda eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa.
Leo tuko hapa katika hii program ya kuhakikisha tumeandikisha vijana wengi ambao ni wamefikisha umri wa miaka 18 na wako eligible kupata vitambulisho.
Kando na wale ambao walikuwa wamepoteza, hii mambo ya sheria ya kuwa wengine wanaangaliwa vitambulisho zaidi kuliko wengine ilikuwa inatuumiza sana. Na hapa hii ni ward moja, tutazunguka ward zote 30. Leo tuko katika eneo la Mvita siku mbili. Kwa hivyo wale walioko nyumbani ambao hawajamaliza na hawakuweza kufika leo, kesho wafike hapa hapa. Ward nyingine kila pahali kuna watu ambao kwamba wanashughulikia. Na tukimaliza Mvita siku mbili, tunaenda Jomvu siku mbili, tunaenda kwengine siku mbili mbili, mpaka tuhakikishe watu wetu wote wamepata vitambulisho vao, sio? Wale wamepoteza ile amana ya kulipia, serikali yenu ya kaunti itawasaidia kuilipia amana hiyo.
Zoezi hilo litaendelea hadi tarehe 22 mwezi Mei mwaka 2025.
Namshukuru Bwana Gavana wetu Abdulswamad kwa kutusaidia kupata kitambulisho yetu. Ilikuwa ni process, tukiambiwa tuende kutafuta mara twapelekwa kwa chifu, kurudishwa kwa chifu, twarudishwa nyumbani, mara mzee wa mtaa akikuandikia barua anakuambia umpe kitu kidogo yake ya chai, lakini bwana gavana wetu tuwakushukuru.
We appreciate the governor for this program, bringing ID registration in the mashinani level. And when I mean mashinani level, we mean today we're here at the Chuda office, chief. Tomorrow we'll be in schools. For example, in Chuda we'll be in Hamisi Secondary School. We'll be registering students who are past 18 years or 18 and above, and they don't have IDs.
Nikiripotia runinga ya Al Hajar Mombasa, mimi ni Abdulrahman Toya.